Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako nzuri kabisa ya DMendTV, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba unacheza na midoli. Hii itakuwa inaashiria nini? Itakuwa inamaanisha nini katika mazingira yale ya uhalisia, lakini pia na mambo ambayo yatakuwa ni endelevu katika mazingira yale ya kiroho. Tuweze kufahamu itakuwa inaashiria nini, lakini pia itakuwa inamaanisha nini. Hii ni ishara kubwa ya kuwepo kwa jambo ambalo linaweza likawa ni sahihi zaidi katika mfumo wa maisha yako, hasa zaidi kwa yale mambo ambayo tayari umekwisha yachagua ama mambo ambayo tayari umekwisha yaweka kama misingi muhimu katika mfumo wa maisha yako, lakini pia vile vitu ambavyo tayari umeviwekea umuhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee. Hichi kinaweza kikakuwezesha kuweza kupiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa, lakini pia kuweza kufika mbali ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kipekee, jambo ambalo ni kubwa. Kinachotakiwa ni wewe kuweza kujituma zaidi, lakini pia kuweza kufanya vile vitu ambavyo ni vya muhimu zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara ya kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vya kuchekesha, kufurahisha, na vitu hivi vinaweza vikakufanya wewe kuweza kuwa ni mtu ambaye ni mpole, wakati mwingine kuweza kufanya vitu vyako katika utaratibu ambao unatakiwa, hasa zaidi katika mazingira ambayo yanakuwa ni dhahiri, mazingira ambayo yanakutengenezea amani na kukufanya wewe kuweza kuwa mtu huru zaidi. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni la kipekee zaidi. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kutambua thamani ambayo ipo katika mfumo wa maisha yako, lakini pia uweze kujibainisha na kuweza kujigundua ya kwamba wewe ni nani na inatakiwa ufanye nini katika uso wa dunia. Hichi ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kinaweza kikakusaidia sana kuweza kupiga hatua kwa ukubwa, lakini pia kuweza kupata thamani ambayo inahitajika katika mfumo wa maisha yako, hasa zaidi kwa kuongeza vitu ambavyo vinaweza vikawa ni sehemu ya maisha, sehemu ya kuweza kukuinua kutoka sehemu moja kwenda katika sehemu nyingine ambayo inaweza ikawa ni kubwa zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba kuna mafanikio katika familia yako. Ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni jambo ambalo ni zuri pindi ambapo familia yako inakuwa imepata mafanikio ambayo ni makubwa. Ni jambo ambalo ni la heri sana, na inatakiwa muendelee kumshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, na usipunguze kasi ya kuendelea kuamini zaidi ama kumtukuza Mungu, bali inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utazidi kuongeza thamani kila kukicha, na uweze kutambua ni yapi yale ya muhimu ambayo inatakiwa uweze kuyafanya katika hali kuweza kutimiza na kuweza kutekeleza wajibu ambao ni mkubwa katika mfumo wa maisha yako. Hichi ni kitu ambacho kitakusaidia sana na kukufanya uweze kufika mbali zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba ni mtu ambaye tayari unaweza ukapata mahusiano ambayo yana kila kitu. Kinachotakiwa ni kuweza kuyaendeleza mahusiano hayo, yanaweza yakawa na tija maishani, ama mahusiano hayo yanaweza yakaongeza thamani maishani. Inachotakiwa ni wewe kuweza kuhakikisha unapata ile thamani ambayo inahitajika, lakini pia uhakika wa kuweza kuendeleza kila kitu ambacho kipo katika mfumo wa maisha yako. Hili ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee. Kinachotakiwa ni wewe kuweza kutambua ni wapi ambapo pengine unakwama, ama ni sehemu gani ambayo pengine inaweza ikawa ni sababu ya wewe kutofikisha ama kutimiza malengo yako katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kitakusaidia na kitakufanya uweze kuwa na uhakika wa kufika kule ambapo unahitaji zaidi katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia hii ni ishara kubwa ya kwamba tayari ni mtu ambaye upo katika wakati ambao ni sahihi, wakati ambao unaweza ukaongea, wakati ambao unaweza ukawasiliana katika hali ya kuweza kutimiza wajibu, lakini pia na malengo ambayo yanaweza yakakusaidia katika mfumo wa maisha yako, na hii ni katika hali ya kuweza kukutengenezea nafasi kubwa ya kuweza kufikia kule ambako unahitaji kutimiliza wajibu, lakini pia kuweza kuhakikisha unaongeza thamani katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho ni kikubwa, ni jambo ambalo la kipekee, na hii itakutengenezea mazingira makubwa ya kuwa ni mtu mwenye mafanikio, lakini pia kuweza kuhakikisha kwamba unapata thamani ambayo inahitajika katika mfumo wa maisha yako. Hili ni jambo ambalo ni kubwa, lakini pia ni kitu ambacho ni cha kipekee, kitakufanya uweze kusogea na kufika mbali zaidi. Kubwa zaidi, inatakiwa uweze kumtanguliza Mungu katika yote, lakini pia uweze kufahamu ni jambo gani ambalo linaweza likakupa thamani zaidi, kuhakikisha kwamba unakuwa ni mtu mwenye maendeleo na mafanikio katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba watu watakuweza kukuelewa ama utaweza kueleweka, ni kitu ambacho kitaongeza thamani zaidi katika mfumo wa maisha yako, lakini pia utapata wepesi na urahisi katika kuweza kuendelea na kusogea kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kipekee, lakini pia ni kitu ambacho ni kikubwa. Kubwa zaidi, mtangulize Mungu katika yote, lakini pia uweze kufahamu ni ipi thamani ambayo inahitajika uweze kuijenga, lakini pia iweze kusaidia kuweza kufika kule ambako unahitaji katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kikubwa, lakini pia ni jambo ambalo la kipekee. Kubwa zaidi, inatakiwa basi uweze kumtukuza Mungu kwa yote. Hichi ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia wewe kuweza kufika mbali zaidi, na jambo ambalo ni la kipekee zaidi.